2024 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Diamond Platnumz, haswa kwenye upande mzima wa muziki. Na unakumbuka vizuri kwamba mwaka jana Disemba Diamond Platnumz alisema kwamba mwaka huu lazima aweze kufanya miujiza kabisa na maajabu makubwa sana kwenye swala zima la muziki wa hapa Bongo Flava. Na kiukweli kuanzia mwezi wa 5 pale baada ya Diamond Platnumz kutoa wimbo wake wa Komasava, kuna vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz amefanikiwa kupitia wimbo huu wa Komasava. Kwanza kabisa wimbo huu umekuwa ni moja kati ya nyimbo kali kabisa kutoka Tanzania na zinazofanya vizuri nchi mbalimbali, si Tanzania tu, si Afrika tu, lakini hata huko Marekani wimbo huu unafanya vizuri sana. Hilo ni jambo ambalo Diamond Platnumz mwanzoni kabisa mwaka jana na mwaka huu alisema kwamba lazima aweze kufanya maajabu makubwa sana katika muziki. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema labda pengine kuna nguvu za ziada ambazo Diamond Platnumz anatumia kufikisha muziki wake sehemu tofauti tofauti. Unajua kuna baadhi ya watu zamani, of course kuna asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanahisi kwamba pengine msanii Diamond Platnumz amejiunga Freemason kutokana na mafanikio na pesa ambazo Diamond Platnumz anamiliki na vitu kama hivyo, na inasemekana kwamba ili uweze kuwa ni mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa sana kwa zamani hapo ilibidi ujiunge Freemason ili kazi zako ziweze zikaenda vizuri kabisa na mambo kama hayo. Sasa leo hii hapa kuna mkufu na hii hapa cheni ambayo Diamond Platnumz amevaa, na watu wengi wanasema Diamond Platnumz ni Muislamu, lakini ni kama hasa mwaka huu hapa 2024 amezidisha sana kuvaa msalaba na vitu kama hivyo, hivyo imekuwa ni jambo ambalo limeongelewa sana. Sasa hii hapa cheni ambayo Diamond Platnumz ametuonyesha siku ya jana, ukitazama vizuri kabisa hapa katikati, huu hapa ni msalaba, lakini ukitazama vizuri kabisa hapa katikati ya msalaba kuna alama ya V, na alama hii hapa ambayo inaonekana kupitia hii hapa cheni na mkufu ambao Diamond Platnumz ameuvaa, mara nyingi sana ni alama ambazo zinatumiwa na hii hapa jamii ya siri ambayo inajulikana kwa jina la Freemason. Sasa watu wengi wanasema Diamond Platnumz kwanzia aweza kufanya vizuri kabisa kimuziki kuanzia mwezi wa 5 hadi sasa hivi ni mtu ambaye anafanya vizuri kabisa kimuziki na amealikwa kwenye show kubwa kabisa duniani na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanahisi labda pengine msanii Diamond Platnumz sasa hivi ni kama tayari amejiunga kwenye jamii ya siri kabisa, jamii ya Freemason. Bana, mimi leo hii sitokuwa na maneno mengi sana, lakini hapo chini utaitazama vizuri kabisa hapa video inamuonyesha Diamond Platnumz anaonyesha mkufu wake vizuri kabisa, na utaona mkufu huu, utaangalia hiyo alama hapo ambayo watu wengi wa asilimia kubwa ya watu wengi wamekuwa na wasiwasi na alama hii hapa ambayo Diamond Platnumz ameonekana nayo kupitia video mbalimbali ambazo ameonekana nazo siku ya juzi hapa. Hii hapa cheni imeleta gumzo na watu wengi wanahisi kwamba pengine ni cheni ya Freemason, na hii cheni ndiyo ambayo inampatia mafanikio makubwa kabisa Diamond Platnumz kwenye swala zima la muziki. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa nakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.